Bwana asifiwe sana. Basi niwakaribishe katika ibada hii. Na natumai upo ukitarajia kupokea kitu cha tofauti. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamekuja wakitarajia kitu cha tofauti? Mimi napendaga kusema kwamba kwenye Bible studies kama Jumatano, Ijumaa ndio siku za kufundishana. Ndio siku za kufanyaje? Za kufundishana. Ikifika Jumapili ni siku ya majibu tu. Ya majibu na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo na mimi nataka nishirikiane na wewe kidogo kwa habari ya somo ambao umekuwa ukilisoma siku zote na unalijua na unalifanya, na hili inaitwa maombi. Maombi. Nimekuwa na series hii katika ibada executive karibu mwezi mmoja na kitu. Mwezi mmoja na kitu nafundisha kwa habari ya chumba cha maombi, na tunaangalia maombi ni nini, kwa nini tunahitaji kuomba, alafu tunaombaje, utaalamu katika kuchagua maneno ya kuomba, nini uombe wakati gani, na kwa nini majibu wakati mwingine yanachelewa au hayaji. Bwana asifiwe sana. Na nataka nimtaje mwandishi mmoja wa kitabu. Yeye ameandika kitabu kinaitwa The Secret Guidance. The Secret Guidance kitabu. Huyu mwandishi alizungumzia kwa habari ya maombi. Nilipenda ku-quote kile alichokisema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliandika kwa Kiingereza na mimi nimefanya quoting kwa Kiingereza, nitajaribu kuitafsiri kwa Kiswahili cha kwangu. Sawa? FB Meyer anasema, the great tragedy of life is not an answered prayer, but an offered prayer. The great tragedy of life is not an answered prayer, but an offered prayer. Sasa nikitafsiri kwa tafsiri isiyo rasmi, naweza kutafsiri hivi: tatizo kubwa katika maisha sio maombi yasiyojibiwa, lakini ni maombi yasiyoombwa. Sawa sawa? Wataalamu wa Kiingereza, tragedy ni nini? Tragedy. Janga. Janga kubwa katika maisha sio maombi yasiyojibiwa, lakini ni maombi yasiyoombwa. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Akaendelea kusema, akasema prayer life should be like breathing, eating and bathing.
Anasema maisha ya maombi yanapaswa kuwa kama kula, kupumua na kuoga. Sawa sawa, eh? Na hapa nafikiri tunazungumzia urahisi pale ukisikia njaa unakula, kupumua ni lazima upumue, usipopumua unakufa. Kuoga lazima uoge, usipooga utanuka. Bwana asifiwe sana. Tangu umeingia kanisani mpaka saa hizi tunaanza kuzungumza, umepumua mara ngapi? Mara nyingi, si ndio? Na kupumua huko ndo kuna kufanya kuna nini uishi. Ndicho anachomaanisha FB Meyer. Maisha ya maombi yanapaswa kuwa kama hivyo, kama vile unavyopumua wakati wote unahitaji kupumua, kama vile unavyokula kila ukisikia njaa unahitaji kukula, kama vile unavyooga kila ukiwa mchafu unahitaji kuoga. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nikiwa najaribu kutafakari kwamba janga kubwa la maisha sio maombi ambayo hayajajibiwa, lakini ni yale maombi yasiyoombwa, hapo nagundua vitu kadhaa wa kadhaa. Bwana asifiwe sana. Hapo nagundua vitu kadhaa wa kadhaa kwamba maombi yasiyojibiwa inawezekana kuna wakati yatajibiwa, lakini maombi yasiyoombwa hayapo. Sawa sawa. Na ukisoma Habakuki 2, nafikiri mstari wa 2, mtu anayepata anaweza kwenda haraka haraka pale. Habakuki 2 anatuambia tuandike njozi ili asomae aisome kama maji. Sawa sawa. Alafu anaendelea kusema hiyo njozi tuliyoandika ijapokawia ingojee, maana haina budi kuja, nayo yafanya haraka kuja. Sawa sawa. Andika njozi, andika maono yako, andika ndoto yako, ili asomae aisome hiyo ndoto kama maji. Maana yake nini? Maana yake iandike ndoto yako, andika wazo lako, andika maono yako kwa wepesi na urahisi, kiasi kwamba wewe mwenyewe utaelewa na yule asomaye asome kama maji. Sawa sawa. Maanake huwezi jua anayesoma pengine ndio mfadhili wako, anaweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini hatutafakari sana ile neno anasema ijapokawia ingoje. Maana yake nini? Maana yake unaweza kuandika njozi, unaweza kuandika wazo lako, unaweza kuwa na timing yako, lakini Mungu akawa na timing tofauti. Sawa sawa. Mimi nataka nifanye biashara sasa hivi, wakati kwenye ratiba na vitabu vya Mungu biashara yangu inaanza mwaka 2030. Huu ni mwaka 2022. Sasa nikianza hilo wazo ambalo kwenye ratiba ya Mungu linatokea mwaka 2030, hapa kutakuwa na frustrations hapa. Utasema Mungu hajajibu, Mungu hajaona maombi, kumbe ameshafika na jibu linaandaliwa, lakini nyakati hizo ni 2030. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Kwa hiyo ijapokawia ingojee, maana haina budi kuja, nayo yafanya haraka kuja. Hebu tusomee hilo andiko. Hivi naenda sawa sawa eh?
Habakuki 2 mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana,
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana. Hiyo tafsiri nimeipenda.
Katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
Maana njozi hii bado ni wakati ulioamriwa.
maana njozi bado ni wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake,
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
wala haitasema uongo.
wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee,
Ijapokawia ingojee,
kwa kuwa haina budi kuja,
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Sawa sawa. Ukifuatilisha maandiko hapo unasema maana bado kwa wakati wake. Sasa hii inatupeleka kwenye wazo au concept ambayo ni muhimu watu kujua kwamba kila jambo linalotokea chini ya jua linatokea kwa wakati wa kimungu. Sawa sawa. Hakuna jambo ambalo unaliona linatokea unafikiri limetokea by chance. Kila jambo ambalo linatokea linatokea kwa ratiba za kimungu. Tunaenda sawa sawa? Sio unanipata? Kwa hiyo hata maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu. Lakini unakuta kuna maombi mengi yanakuwa hayajajibiwa au watu hawaoni majibu kwa wepesi. Na hii inaleta frustration kubwa. Sawa sawa? Inaleta frustration kubwa kwa sababu inaweza kusomeka kana kwamba Mungu ajibu maombi, kana kwamba Mungu aoni tatizo langu, kana kwamba Mungu hana mpango na mimi. Huyu anayeomba anachanganyikiwa, mbona nimeomba? Na sisi watumishi wa Mungu, walimu wa neno la Mungu, tunakufundisha kanuni za maombi. Lazima ujue unachotaka, alafu unaenda kukiomba mbele za Mungu, unaomba kwa jina la Yesu. Na wewe unajua unachokitaka, umeomba kile vizuri sawa sawa na neno la Mungu na andiko la waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 15 unalijua kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia, na tukijua kwamba atusikia tunajua tunazo zile haja. Shida sasa hizo haja tulizomuomba mbona hazionekani kama inavyosema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nipate. Ndio hapo nakurudisha kwenye concept ya nyakati za Mungu. Kwenye concept au kwenye dhana. Concept nafikiri ni dhana, eh? Kwenye dhana ya nyakati za Mungu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko serious na maisha yake ya kiroho, atafanya jambo la kwanza. Nimeliandika kwenye kitabu, nafikiri kitafuatia hivi karibuni. Kitabu nimekiita Kwa Nini Nataka Ujue Neno la Mungu, au Kwa Nini Nataka Ujue Kitabu. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa. Kwa nini nataka ujue kitabu? Pale nimesema hatua ya kwanza ya mtu sio kutafuta vitu nje na yeye. Yaani kama nataka kuondoka successfully au kwa mafanikio ili nifikie malengo na mapenzi ya Mungu na nipate majibu ya kimungu, lazima kwanza, hatua ya kwanza kabla ya kuangalia vitu vingine, nije nijiangalie mimi. Mimi ni nani? Natokea wapi? Familia yangu iko wapi? Kwa nini niko Morogoro? Kwa nini nipo Canaan? Sijui unanipata? Hizo discoveries au hayo maswali yanakupeleka kwenye dhana ambayo naweza kuiita kusudi la uwepo wangu mimi ni nini? Kusudi la uwepo wangu mimi ni nini? Sawa sawa. Ukishajua kusudi, manake Mungu anapokuambia kusudi huwa anakuambia na timing. Kusudi linakuja na nyakati. Hivi nani Mhubiri 3 nasemaje? Kuna mtu naye sawa sawa eh? Au kuna mtu namwacha? Kwa hiyo nimejaribu kuwa taratibu sana nikienda kwa kanuni zote za ualimu ili twende pamoja.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza au
Ukisoma kuanzia 3
mstari wa kwanza? Ndiyo, Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Mhubiri sura ya 3 anza mstari wa 3 nafikiri.
Mstari wa kwanza. Okay.
Au ni wa kwanza inazungumzia kuhusu nyakati.
Wa kwanza.
Basi anza hilo ya kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira ya kwake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nimesema hivi, yale maswali utakayojiuliza yatakupeleka kwenye dhana ya kujua kusudi la uwepo wako ni nini. Na kusudi linapofunuka uwaga linafunuka na majira na nyakati. Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma pastor.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Anza mwanzo. Sikiliza kwa makini.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Majira ya kuzaliwa ni tofauti, majira ya kufa ni tofauti. Kuna siku moja nikasema hapa, unapozaliwa tu unaanza maandalizi ya kufa. Yaani unapozaliwa tu na unaanza kuandaa historia ya kufa. Na hii tunaishuhudia siku ya mazishi, watatusomea risala na itaanzia siku ile umezaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 70. Sijui nipate. Umeenda ukaanza chekechea, ile ni historia tu ya kufa. Mwaka 73 akaanza chekechea katika nasari ya St. Mary. Mwaka 70 ngapi akaanza darasa la kwanza. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, kila tunachofanya tunaandaa historia ya kufa. Next time ukienda kwenye msiba, sikiliza zile story wanazotuambia. Sawa sawa sawa. Sasa wewe unaandika nini? Ili uandike historia yako vizuri, ni lazima ujue nyakati na majira. Ni lazima ujue kusudi la Mungu kwako ni nini. Bwana asifiwe sana. Warumi 8:29. Kuna mtu naenda naye sawa sawa. Kwa hiyo sio shida, ni sio kuomba. Swala unaomba nini? Na kwa nini unaomba kwa wakati huo? Sawa sawa. Swala unaomba nini na kwa nini unaomba kwa wakati huo? Wewe uko form 4, kuna form 5 na 6, miaka mingapi hapo? Miwili. Kuna chuo kikuu miaka 3 au 4. Uko form 4 unasema Mungu nipe mchumba. Wakati baada ya kuomba ufaulu mtihani wa form 4 na mtihani wa form 6 ili uingie kwa mafanikio chuo kikuu, wewe unaomba mchumba huko. Ukifeli unasema shetani kajiinua. Bwana asifiwe sana. Hajajiinua, ila kupanga ni kuchagua. Wewe ulichagua mchumba katika kipindi na majira ya kusoma. Sisi kuna mtu nazungumza naye hapa. Hii maana yake naelekeza wote wale ambao wako form 4 Hapo kwenye O level hapo, kama uko kwenye O level unakuja A level, haujaenda chuo kikuu, alafu una boyfriend kamkate usiku wa leo mkate. Hiyo sio nyakati zako. Usiniangalie kwa huruma, mimi sioneage watu huruma napohubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui nipate ni majira na nyakati. Hebu 29 pastor.
Warumi.
Warumi 8.
Okay.
Nafikiri ndo hapo hapo.
Warumi 8:29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili,
Hebu anza, hiyo ni 29. Tukianzia 28.
nasi twajua kuwa katika mambo yote
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Ngoja kidogo. Sasa hapo nataka nikupe correction yako ya neema. Sawa sawa. Mungu waga afanyi kazi na mtu wowote. Kuna siku nikasema kama kuna mtu ambaye yuko very nini, neno ile wewe huwezi kulitumia, tunatumia wachache. Yaani nini inaita, Mungu nisaidie haraka haraka, muda wenyewe unakimbia. Selfish, mbaguzi. Kama kuna mtu mbaguzi na anajua kubagua ni Mungu. Hebu mwambie jirani yako, mtume anasema hivi, kama kuna mtu mbaguzi na anajua kubagua vizuri ni Mungu. Lisome hilo andiko wajue ubaguzi anaofanya kwanza.
Nasi twajua ya kuwa
Nasi twajua tena anaturudishia sisi wenyewe. Yaani hata wewe mlokole unatakiwa kujua. Mpaka leo kama hujui kama anabagua, inabidi tuanze kupimana hapa. Hayo mafundisho yako unatoaga wapi? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika maombi,
katika mambo yote, mambo yote,
katika biashara, katika ibada, katika mambo yote.
mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nukta. Wasiompenda nje. Hebu mwambie jirani yako, wasiompenda nje. Na hiyo ndio neema halisi sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio nipate? Endelea kusoma.
Hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Umeona amefanyaje? Ameendelea kubagua wampendao, lakini wampendao sio wampendao pendao tu, wale tu walioitwa. Soma vizuri pastor, wajasikia hiyo.
Yaani
Yaani
wale walioitwa kwa kusudi lake.
wale walioitwa kwa kusudi. Muulize jirani yako, umeitwa kwa kusudi gani? Na ndio hiyo ndio pointi ya kwanza ya maombi. Ndio pointi ya kwanza ya kutambua kabla hujaamua kufanya maombi. Sijui kama nazungumza na mtu. Endelea kusoma pastor.
Maana wale aliowajua tangu asili
Maana wale aliowajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili
aliwachagua tangu asili
wafananishwe na mfano wa mwana wake.
wafananishwe na mfano wa mwana wake. Sasa mimi nataka wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Maana yake Mungu anafanya kazi na watu ambao sio wapya. Afanyi kazi na wanasema nini? Wanasema strangers. Hebu mwambie jirani yako, Mungu afanyi kazi na strangers.
Mungu afanye kazi na stranger.
Muulize, wewe ni stranger au alikuchagua tangu asili? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio nipate? Kwa hiyo wale aliwachagua tangu asili, aliwajua tangu asili, akawachagua tangu asili. Na hao ndio wale wanaompenda, na hao ndio wale waliokuja kufanya kusudi lake. Muulize jirani yako, unafanya kusudi la nani?
Naenda na wewe sawa sawa. Soma pastor.
Na wale samahani, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita.
Na wale aliowachagua tangu asili. Sasa waliochaguliwa tangu asili sio wote wote tu. Hao akawaita. Muulize jirani yako, are you called? Umeitwa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Si unaona eh? Ukigundua umeitwa, lazima utagundua kusudi. Na hili kusudi sio la kwako, ni la yeye aliyekuita. Endelea kusoma pastor.
Hao akawahesabia haki,
Hao akawahesabia haki,
na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
na wale aliowahesabia haki akawatukuza.
Tuendelee 31.
Endelea.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Sasa tuseme nini juu ya hayo?
Mungu
Una version ya Kiingereza?
nikienda Bible Gateway. Pastor. Okay. One second, Pastor, nayo hapa. Warumi 8:31.
Romans 8
Unataka verse kuanzia mstari wa ngapi?
29 pale 28 pale. Verse yote hiyo ambayo tumeisoma.
Okay, 29, verse 29, Romans 8:29. Mbona namba zako namba ziko namba ni. And we know that all things work together for the good to those who love God, to those who are called according to his purpose.
And na tunajua kwamba, endelea, hebu rudia kidogo maana yake na mimi niko busy hapa.
For whom? 28 hapa inasema, and we know that all things work together for the good to those who love God.
Na tunajua kwamba mambo yote yanafanyika kwa wema
For those who love God,
kwa wale wanaompenda Mungu
to those who are called according to his purpose,
na kwa wale walioitwa kulingana na kusudi lake.
for whom he foreknew,
Hapo ndo tunaanza. Kwa wale aliowachagua tangu asili,
he also predestined to be conformed to the image of his Son.
anasema wale aliowajua tangu asili, hilo neno linalofuata ndio nilikuwa nalitafuta. He also predestined. He also predestined. Wale waliojulikana tangu mwanzo au waliowajua tangu mwanzo, pia akawapangia hatima. Rudia hiyo sentence hiyo.
He also predestined to be conformed to the image of his Son.
Anza kabisa 4.
Mstari wa 28 tena. Okay, inasema, and we know that in all things work together for good to those who love God.
And we know that in all things work together for good
To those who love God.
to those who love God. Na tunajua kwamba yote yanafanyika mema kwa ajili ya wema kwa wale wanaompenda.
To those who are called according to his purpose.
To those who are called according to his purpose. Kuna wanaoitwa kulingana na kusudi la Mungu.
For whom he foreknew,
For whom he foreknew, for whom he foreknew, kwa kuwa wale aliowatambua tangu asili, tangu kale, tangu mwanzo.
he also predestined to be conformed to the image.
He also predestined. He also predestined. Wale aliowachagua tangu asili, tangu kale, tangu mwanzo, pia akawapatia hatima, akawaandalia hatima. Alafu alipowaandalia hatima nini kikafuata? Endelea kusoma pastor.
To be conformed to the image of his Son, and that he may be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he predestined, these he also called.
Zaidi ya yote, wale ambao aliwaandalia au aliwawekea hatima
He also called.
pia akawaita.
Whom he called, these he also justified.
Na wale aliowaita akawatakasa au akawahesabia haki.
Haki, yeah. And whom he justified, he also glorified.
Na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Kuna stages pale, predestined. Ukiwa kama Mungu amekuandalia hatima anakuita. Kama Mungu anakuita lazima akujustify. Kama Mungu anakujustify lazima akuglorify. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kusudi lako ni nini? Kusudi la wito wako ni nini? Kwa maana hata Yesu wakati anakuja alikuja kwa kusudi. Na mtu ambaye anajua kusudi, manake hata maombi anaomba kulingana na kusudi. Hata maisha anaoishi anaishi kulingana na kusudi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kikabadilisha kusudi, kwa sababu huyu mtu ameshajua kusudi na anajua kusudi ni la Mungu, na hamna mtu anaweza badilisha kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu anajua, manake yale yanayobakia mengine yanakuwa ni mawazo ya watu binafsi, na mawazo ya watu binafsi hayawezi kukuondoa kwenye kusudi la Mungu kama umelijua. Na ndio maana ili uweze kufanikiwa, kabla hujaliendea jambo, acha Mungu aseme kwa habari ya hilo jambo. Manake akisema, unakuwa na uhakika kwamba lile jambo ni makusudi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amesema na wewe umeelewa kwamba amesema. Mimi hapa nikija kukatisha tamaa, utanipuuzia na utakuwa na nguvu na ujasiri wa kunipuuzia, kwa sababu wewe umesikia Mungu kasema na umejua amesema. Kwa hiyo mawazo yangu mimi hayakuondoi au hayabadilishi kile kitu ambacho Mungu kasema, isipokuwa alichokisema wewe unajua kwamba Mungu akisema ndio, hapana wa kusema hapana, na Mungu akifungua, hapana wa kufunga. Kwa sababu unajua hilo na umejua kusudi la Mungu, utafunga masikio usisikie kile ambacho kinakudistract, na utafunga macho, utakuwa kama uoni kile ambacho kinakudistract, na utaondokana na walokole wanafiki ambao kazi yako ni kukuvuta usifike. Na kwa sababu unalijua hilo, manake unatembea katika mapenzi ya Mungu. Na ukitembea katika mapenzi ya Mungu, na kuhakikishia kila anayekuja kinyume nawe wakati huko katika mapenzi ya Mungu, huyo ni ngazi anakupeleka kwenye hatua nyingine. Sasa tatizo lako wewe, unawachukiaga sana wale ambao wanakuja kinyume nawe. Sisi wenzako tunawapenda, alafu tunapiga goti la machozi kuambia Mungu afanikishe, Mungu alinde. Bwana asifiwe sana. Huku anapambana na wewe, wewe unamuombea Mungu alinde, anafanikiwa, anafikiri anafanikiwa, kumbe wewe anayekupiga ndio unamfanya afanikiwe. Hiyo kwenye ulimwengu wa roho unamwekea makaa ya moto kichwani. Kuna siku tu sufuria litageuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui unanipata eh? Kwa hiyo hivi vitu ndio vya msingi kabisa kabla ya kukurupuka na kuanza kuomba. Na ukivijua na ukaenda kwenye maombi, maombi yako yanakuwa ni super na yanajibiwa. Utaondokana na zile cheap theology.
Unajua tukiomba yanaweza kutokea mambo matatu. Kwanza, hapana, kwa sababu muda wake bado. Alafu pia subiri kwa sababu sijui nini na nini. Alafu kwanza hapana kwa sababu Mungu anajua bora akupe kilicho bora zaidi yako wewe. Sijui unanipate? Ndo maneno faraja hayo. Alafu hapana kwa sababu anajua kibaya. Alafu subiri kidogo kwa sababu nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye hizo cheap theology waga mimi nakuja na addition ya maswali. Niambie, ndani yako anakaa Roho Mtakatifu gani ambaye ajui timing za Mungu? Ili uweke maombi ambayo yanakuwa bado timing ya Mungu. Manake wewe una Roho Mtakatifu alafu unaomba maombi ambayo yako mbele au nyuma. Kwanza wewe sio rafiki wa Mungu. Kwanza wewe sio rafiki wa Roho Mtakatifu. Kama ungekuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, mngeseto timing. Ukimaliza timing ndio unaenda kwenye kuomba. Na kama ukimaliza timing na Roho Mtakatifu ukiomba, atakwambiaje subiri wakati ndio timing hiyo? Hebu mwambie jirani yako tuongeze mahusiano na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaomba kwa Roho Mtakatifu hakuna hiyo timing, sijui Mungu atasema subiri kwa sababu wakati haujafika. Kwa hiyo kabla hajaenda kwenye maombi amesha identify timing. Mimi sasa hivi namaliza darasa la 7, nikimaliza darasa la 7 naenda O level, nikitoka O level naenda A level, nikitoka A level naenda chuo kikuu. Mwaka wa pili pale, mwaka wa tatu naanza naweza kwenda kuanza kujitegemea. Hapo nitakuwa nahitaji mwenzangu. Kwa hiyo kutoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu naweza kufungulia button ya Mungu nipe mke, Mungu nipe mume. Sio darasa la kwanza, sio darasa la 7. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama unajifungulia hapo darasa la 7 unataka mchumba aje kukuoa ukimaliza chuo kikuu, maanake kuna distance za kimungu hapo unazivuruga. Kuna ramani za kimungu unazifuta na kuzivuruga. Na shida na kwamba ramani ya kimungu ikifutika mpaka ije kuandikika upya, inabidi umshawishi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya Mungu tayari viko kwenye order. Yaani alishaviandika mwaka 2022 tarehe 21 mwezi wa 9, aka ka aposto kataenda mahakamani, katagaragaza huko, kikichoka kitakuja kufundisha watu neno la Mungu. Na fulani na fulani na fulani watakaa wakisikia. Na pale wanaokaa wakisikia, mimi nimewachagua watu wangu watatu ambao nataka nibadilishe maisha yao. Sasa ndio maana wewe utaingia, utaondoka, hujaelewa, lakini kuna watu watatu ambao Mungu aliwachagua, aliwajua tangu asili. Akawachagua tangu asili. Amekuja kuwapa ujumbe huu ubadilishe namna yao ya kuomba. Na inabadilika. Sasa kuna mtu nazungumza naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaanza kuji-identify. Nafikiri ni nani, ni Zaburi labda 19, sijui 18, 16, sikumbuke vizuri. Ngoja niangalie hapa. Hivi Zaburi 19, 18, 16 inasemaje? Isome tu nitajua kama ndio naitaka.
Zaburi 19.
16, 19 16 au 18 16.
Okay.
Tukiona hizo zina nani, nitaacha tu isipotezee muda.
19 ya mwisho mstari wa 14.
18.
18 18 na mstari wa 29.
Mstari wa 16, 18, 16 unasema alipeleka kutoka juu akanishika.
16. Achana sio hiyo. Lakini nani Zaburi nani hiyo nilikuwa naitaka inasema, hebu ngoja. 16
Tuambie inavyosema tukusaidie kutafuta.
kind of kwamba uwepo wetu ni kwa sababu Mungu alitujua tangu mwanzo. The same. Ulikumbuki andiko 139. Good, asante bwana. Ni 139 bwana. Hebu nisomee my favorite scripture. 16, 139. Thank you. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Nisomee kwenye mic, pastor.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Macho yako, Biblia inasema macho ya Mungu yaliniona kabla sijakamilika. Maanake kabla hujawepo macho ya Mungu yalishakuona.
chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
Chuoni mwako manake katika kitabu cha Mungu taarifa zote ziliandikwa.
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Yaani katika kitabu cha Mungu ziliandikwa siku ambazo zimeamriwa kabla hazijawa. Manake hii siku iliandikwa kabla haijafika leo. Kabla sijazaliwa Mungu alijua hii tarehe 21. Ndio tafsiri yake hiyo. Sio nipate? Manake tuko hapa Mungu anajua kabisa siku ile huyu jamaa huyu pengine atakuwa kanisani wanamuaga. Anaijua. Sio nipate? Siku ile huyu jamaa atakuwa huku, huyu jamaa atakuwa huku. Sasa siku zile ambazo Mungu ameandika utakuwa darasani, wewe una force kuolewa. Sawa sawa. Siku zile ambazo Mungu ameandika utakuwa Kariakoo, ukiingiza hela, wewe una force kupata masters. Siku zile Mungu ameandika utakuwa kwenye nani, utakuwa kwenye mkutano wa Injili, wewe unajaribu kuwa mwalimu, lugha zinagongana. Bwana asifiwe sana. Hivi kuna mtu nazungumza naye hapa? Na yeye mwenyewe unang'ang'ania unataka upate degree kwa sababu rafiki zako wana degree, wakati wewe Mungu alikuandaa uuze viazi vya Iringa. Unang'ang'ania, mwisho wa siku namba zinakupita tu. Unaondoka bila hatima kunani, kumbe uling'ang'ania. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Kama umesoma nyakati na alama, na zile alama zinakuambia kabisa katika kitabu cha ndani ya moyo, wewe sio msomi wa degree, ondoka huko haraka. Utapoteza muda. Sio nipate? Na kama kitabu cha moyo cha Mungu kimeandikwa wewe ni msomi wa degree, unajaribu, oh, mimi nimeitwa na Mungu, ondoka, utakufa. Rudi shuleni. Kila kitu kinafanyika kwa kusudi na majira. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine Mungu anakufanya usome, usome upate kazi nzuri, sio kwa sababu yako, amekuamini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Zile fedha zote ni resources za Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme. Watu hawajui hilo. Utakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Huu nimepata mshahara wangu, sio mshahara wako. Kama alikujua tangu asili, akakuita tangu asili, akakuita tangu asili.
Maana yake alikuwa anajua wewe huyu tutagawana mshahara. Nyingine itaenda kwenye injili, nyingine itatunza watoto niliompatia ambao ni watumishi wake. Kwa hiyo hamna cha kwako, kwa sababu wale watoto ambao unalea ni watumishi wa Mungu, wapo kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Kwa hiyo totally you don't have nothing. Bwana asifiwe sana. Hivi nazungumza na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo the first step, kama unataka maombi yaliyojibiwa, sio unatangulia tu kuomba. Anza kujitafuta wewe ni nani, kwa nini, na kusudi la uwepo wako ni nini. Ukitaka uchelewe kama mimi, kimbilia kusudi ambalo sio lako. Bwana asifiwe sana. Alafu mwambie jirani, yule jamaa amesimama pale, kwanza alijaribu kusoma falsafa, akaja kujaribu kusoma business administration. Kwa kuchelewa sana ndio akarudi kwenye kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui anipate. Muda wote nimeutumia kwenye falsafa ni upuuzi. Muda wote nimetumia kwenye business administration ni ujinga. Kusudi nimeanza kulikimbilia mwaka 2014, wakati ningeanza tangu mwaka 2003. Sio nipate. Na kwa sababu hiyo Mungu akanionyesha, kwa sababu wewe utafika kule unapofika, lakini angalia utakavyofika. Nazunguka, wenzangu wanakatisha tu, mimi nazunguka, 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 nazunguka. Namshukuru Mungu nishaona kwamba niko kwenye kilele. Jina la Bwana libarikiwe. So whatever happens to my life, chochote kinachotokea kwenye huwa nakijua. Na timing zote huwa nazijua. Ndio maana huwaga sijawahi kuwa frustrated. Sawa sawa. Kwa sababu kuna nyingine zinachelewa kwa sababu ya uzembe wako, na kwa sababu huko makini unajua hii nimejichelewesha mwenyewe, kwa hiyo unagugumia tu. Sawa sawa. Kwa nini nakwambia nataka usichelewe kama tulivyochelewa wengine? Unaweza ukachelewa alafu ukapata alafu ukaondoka. Bwana asifiwe sana. At least wengine tuliochelewa tuna viimani, tuna force kuwepo tu. Alafu mtu kesho, alafu mtu kesho kutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Inakuwa ni vita. Sawa sawa. Na kwa nini ujifunze hizi mbinu za maombi? Kwa sababu duniani sio salama. Hebu mwambie jirani yako sio salama. Alafu sema Sema Mgeukie jirani yako. Mwambie mwenzangu, wewe ni salama kwangu kweli? Alafu mwambie acha nikupende tu. Ya kukuamini Namwamini Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini umepigwa? Kwa nini umeumia? Kwa nini unaamini sana? Eti kwa sababu amesema mlokole. Kuna kijana wa kiume hapa. Njoo hapa. Nataka nikuonyeshe mlokole. Mpendwa, Bwana siwe sana mpendwa. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Anakukumbatia akiwa na sura nyingine, akifika sehemu umuoni. Pale ndio anakuonyesha alivyo. Mtanisamee, mimi walokole nawaita professional hypocrites. Yaani hypocrites ni nini? Wanafiki professional, wanafiki wataalam, wanafiki wabobezi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio alipata.
Mimi nataka nikuambie matatizo ya walokole ni mengi kuliko ya watu wa duniani. Kwa sababu mtu wa duniani anatakiwa kuhubiriwa injili aokoke. Sasa kuhubiriwa injili ukuokoka ni rahisi. Sasa yule mtu anajua, amehubiriwa, anasikia kila siku, abadiliki. Hilo ni janga. Hebu mwambie jirani yako tatizo walokole siku hizi ni janga. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ni janga? Hizi nyakati za .com hizi, mlokole anakuja kanisani huku ana appointment ya mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe sana. Anaenda kupiga ndumba afanikiwe kwenye biashara. Kuna watu wamekutana hapo. Na wewe kumbe unakuja kujaga hapa. Tulia, tulia. Jina la Bwana libarikiwe. Jumapili. Na ile nyimbo yetu ya taifa ile, I'm the light of the world. Yana kwambia hakuna uchawi, nimekuwa covered naye kawa covered. Lakini uzuri wa moyo unakuwa unahubiri pale pale. Ndugu yangu, ni kweli hayo? Ila sasa kwa sababu ni professional hypocrite. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kuwa na maombi ambayo yanafanikiwa, rudi kwako, jichunguze wewe mwenyewe, acha kuangalia wengine, gundua kusudi la Mungu ni nini, anza kulipropagate kwenye maombi. Lazima litatimia. Bwana asifiwe sana. 139, endelea kusoma pastor. Anza tu, anza tu.
Umenipoteza, nisome Zaburi 139.
16. Yule 139 16, anza.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
Chuoni kwako ziliandikwa zote pia,
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Niendelee 17.
Endelea kidogo.
Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu,
Fikra zako zina thamani nyingi kwangu,
jinsi ilivyo kubwa jumla yake.
jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kwa hiyo Mungu anatuandaa kulingana na fikra za kwake yeye. Nyewe mmeenda kwenye nani? Mmeenda kwenye nini? Kwenye wanaita wahamasishaji wanaitaje?
Motivational speakers.
Motivational speakers. Motivational speakers 99.9 wanawapeleka watu astray. Kila motivational speaker anakuambia pursue your dream. Pursue your dream. Pursue your dream. Uongo kweli? Uongo kweli? That is unbiblical. We do not pursue our dreams. We pursue the dream of him who called us. Tunatekeleza ndoto ya yule aliyetuita. Madam tunajikabidhi katika ufalme wa Mungu, ndoto zetu zinakoma. Inaanza, tunaenda kwenye ndoto za Mungu. Tunatakiwa kutimiza ndoto za Mungu. Uzuri ni kwamba unapotimiza ndoto yake, anayakumbuka na maisha yako. Watu wengi wana pursue dreams zao, wameacha za Mungu. Ndio hapo utaomba we mpaka uje kudiscover. Bwana asifiwe sana. Marehemu, wakati namalizia, marehemu Kenneth Hagin. Kenneth Hagin nafikiri akiwa na miaka, ameokoka akiwa mtoto, ameanza kutumika akiwa na miaka 17. Ametumika over 22 years, zaidi ya miaka 22 kama mchungaji.
Only to find out baada ya miaka kupita kwamba Mungu hajamuita kuwa mchungaji, lakini Mungu amemuita kuwa mwalimu wa wachungaji. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa miaka 22 ameishi maisha ya umaskini, maisha ya kukosa. Alipokuja kugundua kusudi lake akaanza kulifuatia. Ile siku ya kwanza anagundua, ndio siku ya hiyo anapigiwa simu, bwana kuna plot sehemu fulani uje kuiangalia. Sina hela. Na hatukwambia ujiulize kuwa na hela uje kuangalia. Ndio siku hiyo ameenda akaangalia plot kubwa ambayo ndio kuna Rhema Bible School sasa na kuna Rhema Bible Church sasa. Alivyoipata ile plot ndio wakati ambao mtu anampigia simu, najua utakuwa Mungu ananiambia nikupatie kiasi fulani. Kile kiasi kinachotajwa kinatosha kununua plot aliyoambiwa. Ndio simu zikaanza kutilika, akajenga Bible School kubwa na maisha yake yakabadilika. Na wachungaji zile za mchungaji, nasikia Mungu ameniongoza nikuletee bahasha, zikaongezeka, nguo zikabadilika, maisha yakabadilika mpaka amekufa. Lakini baada ya kudiscover, Bwana asifiwe sana. Sio nipate mtu aliye discover mapenzi ya Mungu. Nilikuwa namsoma Kenneth Copeland, akasema kuna wakati Mungu akaniambia huu ni wakati wa kununua private jet. Mimi nikajishangaa, nikamwambia huyu Mungu hivi ananielewa mimi? Kama vile unavyojiulizaga wewe, hivi anaelewa uchumi wangu na anaelewa bei ya private jet? Bwana asifiwe sana. Akamuuliza Mungu, wewe unaniambia ninunue private jet wakati sina hela? Na Mungu akamjibu kirahisi, kwani mimi nimekwambia ununue au nimekwambia uamini? Wewe amini, mimi nikununulie. Miezi michache baadaye private jet, private jets. Ndege binafsi. Afadhali kuna mtafsiri hapa. Sijui nipate. Sasa hivi ana ndege binafsi za kawaida tu, na mahubiri ya kuzimu yanabadilika. Unajua wanaishi maisha ya anasa. Sio maisha ya anasa. Hakuna anayemtumikia mfalme wa wafalme akabaki kawaida, kwa sababu fedha na dhahabu hiyo ni mali ya Bwana. Yaani tuko tulivyo kwa sababu hatuja discover. By the time tuna discover gold. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupeleka yani kwenye direction ile ya gold. Wewe unafikiri Mungu aliumba akaweka gold, akaweka almasi, akaweka sijui nini, akaweka diamond huko chini kwa sababu ya Wagirigashi? Aliweka kwa sababu ya Wagirigashi? Tatizo walokole wao wanawaza tu liban santa rababa chantan turun. Amemuomba Mungu hapo amfanikishe, kwa hiyo anasubiria gunia la hela. Anasubiria sauti imwambie gunia la hela liko upande wa kushoto. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, hebu ngoja nikutoa akili. Mwambie jirani yako, ngoja nikutoa ya akili. Mbinguni kule hakuna nani kiwanda cha kutengeneza hela. Vyote viko duniani. Na hapa Tanzania ina BOT, benki kuu. Na mchakato wa kupata hela ni kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo unaomba hapa, ukitoka kuomba unachakalika huko. Ndio unaomba alafu unasubiri zishuke, hazishuki. Utasubiri mpaka Yesu anarudi. Bwana asifiwe sana. Ndio vitu ambavyo vinatuchelewesha. Tumalize tu maandiko mawili afu tuombe kidogo. Na robo tutakuwa tume nani au dakika 10. Kuna mtu nazungumza naye hapa. Sio nipate. Ukisoma mimi nakufundisha maombi kwa namna ya tofauti.
Hako ulikuwa unatarajia ni hii nani aliomba, unaona ni tofauti kabisa. Lakini nakufundisha maombi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Warumi 5 kuanzia mstari wa 2 au wa kwanza.
Warumi 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani,
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani,
na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
kuifikiria neema hii ambayo mnasimama ndani yake,
kuifikiria neema hii ambayo tunasimama ndani yake,
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Wala si hivyo tu,
Anasema wala si hivyo tu,
ila na mfurahi katika dhiki pia,
ila furaha yenu iendelee katika dhiki.
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Walokole hawapendi dhiki. Dhiki ikija, wao tafsiri yao ni shetani kajiinua. Lakini Biblia inasema mfurahi katika dhiki pia, maana dhiki
Kuleta saburi.
kazi yake ni kuleta saburi. Saburi ni sawasawa na subira au uvumilivu. Manake dhiki inapokuja kwa mtu wa Mungu ina kazi ya kumtengeneza ili awe na subira, ili awe na saburi au awe na uvumilivu. Kwa nini anakuandaa kuwa katika uvumilivu? Kwa sababu kuna mambo mengine yanauma, alafu kasema yeye akasema mpende jirani yako. Yaani kuna mtu unamwangalia atakuumiza, kama hajakuandaa kwenye uvumilivu unakwendelea mbali. Sio unanipata? Kwa hiyo ile dhiki inaleta saburi. Na saburi,
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, kwa maana kwamba Mungu anatafuta na kuwatengeneza watu wenye moyo thabiti, moyo usiotetereka. Anatafuta watu, hebu mwambie Mungu anatafuta watu sugu. Sasa kama anatafuta watu sugu, wewe unafikiri sugu inapatikana kirahisi? Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inanipelekea kwenye concept au dhana ya kwamba usiwe mwepesi wa kukemea kila dhiki, kwa sababu kuna zingine zimekuja kwa makusudi na hazitokagi kwa maombi yoyote. Kama unabisha, muulize Paulo. Mungu alimfundisha maombi ya kuomba wakati anapitia dhiki zilizopimwa kwa ajili ya kutengeneza moyo, na maombi yake ni mafupi: neema yako inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna sehemu unatakiwa uende kumwambia Mungu neema yako inatosha. Wewe katika jina la Yesu Kristo toka, toka. Haijatoka. Itakiwa tu neema yako inatosha ili uendelee kuwa na usugu, upenye. Maana hiyo lazima iishe. Yaani utoke kule wakati moyo umeshakuwa imara. Hapo ndo watu wengi wanafia. Hebu mwambie jirani yako, sifi kama mjinga. Safari hii nitatoka nikiwa sugu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inanipelekea nikuzuie. Sio kila kitu ambacho unakiona kinakuja kwako uende kufunga, Mungu nataka ondoa hii, ondoa hii, ondoa, nitoe hapa, nitoe hapa. Kwa sababu nimeanza kukuambia hatua ya kwanza nijiulize wewe ni nani. Sasa badala ikija shida, badala kwenda itoke, mwambie Mungu, hebu niambie ili jaribu nalo limekujaje kujaje na kwa nini limekuja. Bwana asifiwe sana. Ukianzia hapo unakuwa mwana maombi mzuri. Hebu niambie ili jaribu limekujaje kujaje na kwa nini limekuja sasa hivi? Na kwa sababu umeshajenga ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, anakuambia sasa mwanangu, ngoja nikufunulie siri. Simuona yule apostle wenu yule Umemuona yule aposto wenu eh? Sasa yule anakusubiria, amekuwekea mtego pale. Pale akikutea anakufyatua, ndo unaishia pale. Sasa ili teso hili nimeweka kupumbaza akili yake ili uvuke pale. Kwa sababu wataona unateswa, anaona umeisha, kumbe mimi nakusogeza kisirisiri. Hebu mwambie jirani yako kuna shida zingine Mungu anatusogeza kisirisiri. Anapumbaza macho ya adui. Adui asitafsiri. Kwa unakuta umepenya. Kulikuwa na shida lakini umetoka imara, na kule wakati unateseka wenzako anagonga tu ameisha. Wakati wanamaliza kugonga, akitaka kugonga umeshapiga hatua nyingine. Mama. Sio nipate. Wakati wanakucheka, kumbe Mungu anakupigisha hatua za taratibu. Wakishamaliza wanaanza kugeuka ili wakudiscuss. Wanakuona tayari umeshapanda ngazi. Alafu ile ngazi wao hawawezi kuipanda. Nikwambia atakachofanya. Nikwambia atakachofanya. Yule rafiki yangu yuko wapi? Njoo. Ameshaondoka. Njoo mwingine. Haraka haraka. Tulikuombea mtumishi wa Mungu. Tumekuombea. Ongera sana, ongera sana. Tulijua tu. Haja kuombea na hapo anakuambia tulijua kwa sababu namuangalia hivi, lakini ndani ya moyo, kwa nini yeye? Ndio maana hauko salama. Kitakachokupa usalama, kaa kwenye prayer room. Kwenye prayer room Mungu anakupa skills za kuzuia mabomu. Kwenye prayer rooms Mungu anakupa uweza wa kuzuia mishale. Kwenye prayer rooms Mungu anakupa kuatamia kipawa alichokupa kinafichwa kwenye prayer room. Sio nipate? Kwenye prayer room Mungu anarejesha mirija iliyoliwa na wachawi. Ndio maana upati mtoto. Kwenye prayer room Mungu anarejesha akili za watoto. Yaani wanakuwa wa mwisho wa mwisho darasani, na wewe mwenyewe unamwita mbwa wewe. Ni sura kama nani, kama babako. Sasa wewe kama wewe sio mbwa, ulimkubaliaje huyo mwanamume? Si mbwa kwa mbwa amekubaliana. Na mbwa kwa mbwa si wanazaa mbwa. Sasa unatakaje mtoto awe na akili nzuri wakati umeolewa na mbwa? Jina la Bwana libarikiwe. Sijui unanipata eh? Sijui unanipata eh? Mungu, andiko la mwisho kabisa, andiko la mwisho. Andiko la mwisho. Andiko la mwisho Daniel hivi ni 9. Hebu nisomee 9:22.
Daniel 9:22.
Kuna mtu ananielewa? Ndio namaliza hapo.
Akaniagiza,
Akaniagiza,
akaongea nami, akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
akaongea nami, akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili. Nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Sijatokea ili nikupe fedha ambazo umeniomba. Sijatokea ili nikupe ada ya mtoto ambao umeomba. Sijatokea ili nikupe kazi ambayo umeomba. Nimetokea sasa ili nikupe akili. Nikishakupa akili utapata kufahamu. Hiyo fedha ya pango ipataje? Hiyo ada ya mtoto uipateje? Endelea kusoma.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri,
Kwa nini? Kwa sababu mwanzo wa maombi yako amri ilishatoka, upewe unachoomba. Endelea kusoma.
nami nimekuja kukupasha habari,
Nami nimekuja kukupasha habari,
maana wewe unapendwa sana.
maana wewe unapendwa sana.
Basi itafakari habari hii
Sasa itafakari habari hii
na kuyafahamu maono haya.
na kuyafahamu maono haya.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako
Muda wa majuma 70 yameamriwa juu ya watu wako
na juu ya mji wako mtakatifu,
na juu ya mji wako mtakatifu,
ili kukomesha makosa
ili kukomesha makosa
na kuishikiliza dhambi
na kuishikiliza dhambi
na kufanya upatanisho kwa ajili ya waovu na kuleta haki ya milele
na kufanya upatanisho kwa ajili ya waovu na kuleta haki ya milele
na kutia muhuri maono ya unabii
na kutia muhuri maono ya unabii
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Natosha pastor. Anasema wakati wa kwanza ulipokuwa unaomba, haya mambo yote yalishaamriwa yaje. Utakatifu uliamriwa uje, fedha ziliamriwa zije, ulinzi uliamriwa uje, ukombozi uliamriwa uje. Ila hapo katikati hapo kulikuwa na mtu anazuia. Sawa sawa. Sasa kuzuia kwake kusingezuia kile ambacho Mungu ameamua kukija kije, lakini kimechelewa kuja kwa sababu haukuwa unafahamu namna ya kutoka hapo. Sasa nimekuja ili nikupe akili upate kufahamu. Ukipata akili, manake hata mtu anayezuia, kwa sababu unao akili na unayo ufahamu, utajua namna ya kutoka. Sijui nimekuja kuzungumza na nani, lakini nina uhakika Mungu amenituma kwa mtu mmoja tu. Haijalishi nini unapitia, haijalishi nini kipo kinyume chako, haijalishi nani anasimama kinyume na wewe, ukipata akili na kufahamu, Mungu anakupa njia ya kumsneak out. Ilitokea kwa Yesu, akafundisha kwenye sinagogi, wakapanga kumuua, akapita katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ukipata akili na ufahamu wa kimungu, maadui watajipanga, lakini Mungu atakupa mbinu ya kupita katikati yao. Nimekuja kutaarifu ya kwamba sio wakati unapita katikati yao, ni wakati wa kiroho, ni wakati ule ule wa kimwili. Mtakuwa kanisani na utapita katikati yao wakiwepo, lakini hawatakuona kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa imekufunika. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapa inawezekana kuna nani, kuna adui alikuja kunishughulikia, lakini anamuona Angumbwike kwa sababu ni zamu yake. Sauti Angumbwike, Angumbwike leo anahubiri. Na hivi ninavyoonyesha mfano huu, anamsikia Angumbwike anatoa mfano mwingine, sio kama anavyokuambia. Hebu mwambie jirani yako, Mungu fundi bwana. Hebu simama katika miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Simama katika miguu yako alafu weka mkono namna hii. Sema, "E Bwana Yesu, nipe akili nipate kufahamu." Sema kwa nguvu, "E Bwana Yesu, nipe akili nipate kufahamu." Ukinipa akili nikafahamu, nitajua namna ya kutoka na kuingia. Kama ulivyompa akili Daniel, ndio maana namuona akiwa na ujasiri na imani iliyo kuu. Nipe ujasiri, nipe akili nipate kufahamu, maana nikifahamu nitakuwa na ujasiri, maana nikifahamu imani yangu itaongezeka katika jina la Yesu. Nikifahamu nguvu ya Mungu itaenda pamoja nami, na nguvu ya Mungu ikienda pamoja nami nitapita katikati ya maadui.
Nguvu ya Mungu ikienda pamoja na mimi, oh, neno lako litatimia. Adui atakuja kwa njia moja, naye ataondoka kwa njia saba. Acha neno hili litimie. Fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, nipate kufahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba unisamee kwa nyakati ambazo nimeshindwa kuzitafsiri, kwa nyakati ambazo nimejichelewesha. Narudisha akili yangu, naweka utulivu wa moyo. Anza kuzungumza nami kwa maono na kwa ndoto, hata kupitia manabii. Onyesha nilipokosea. Kama nahitaji kurudi kwenda kuanzia mwanzo, nipe nguvu ya kurudi ili nikaanze katika jina la Yesu. Sema nakumbuka neno lako linasema unarejesha miaka ile iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu. Kama kuna madumadu au mdudu yeyote aliyesababisha nikachelewa, Bwana, siku hii ya leo nadai miaka yangu, nadai siku zangu. Kabla ya Disemba akarejeshe kila kilichopotea, uchumi uliopotea, heshima iliyopotea ikarejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tunapofunga ibada hii, hatuachi kutoa shukrani kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, tukiwakumbuka katika maombi haya. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uwape watoto wangu, umpe mume wangu, umpe mke wangu na ndugu zangu wote roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yao yatiwe nuru, hata moyo wangu utiwe nuru, nianze kuona tumaini la utukufu wako na mwito wako jinsi lilivyo, na ukuu wa utendaji kazi ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, jioni ya sasa naingia kwenye kambi ya adui nikiwa nimevaa silaha zote katika jina la Yesu. Mwanafamilia yangu yeyote aliyetekwa katika ulimwengu wa giza, namchomoa sasa, namnyang'anya sasa, atoke huko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema naivuruga hii kambi ya adui, vikao vyote na vivuruga, mapatano yote na yavuruga. Sema kama ulivyochafua jina, kama ulivyochafua lugha, wale watu walipotaka kujenga mnara wa Babel, ndipo siku hii ya leo napoingia katika mikutano ya adui na kuchafua lugha zao, hawataelewana ili kuharibu watoto wangu, hawataelewana ili kuharibu mume wangu, hawataelewana ili kuharibu cheo changu, hawataelewana ili kuchafua jina langu, hawataelewana Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, acha kuanzia jioni ya leo mji wa Morogoro ujue ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Mji wa Morogoro ujue ya kwamba yupo Mungu wa Israeli anayewalinda na kuwatunza watumishi wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, zeri ipo, zeri ipo. Biblia inasema, je, kuna zeri katika Gileadi? Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tunamjibu zeri ipo. Zeri ni mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Je, kuna mafuta katika Gileadi? Je, yupo ambaye anaweza kusema toka? Sema Baba, katika jina la Yesu, zeri ipo, mafuta yapo, na kwa zeri hiyo tunatangaza kutoka watu wa familia zetu walioshikiliwa katika dunia, neema ya wokovu isipo hii ambayo haijafika kwao, tunatangaza pokea neema, toka kwenye dimbwi ya dhambi, toka huko. Sema njoo, sema njoo, sema njoo. Sasa kama una ndugu yako hajaokoka, unamtaja jina alafu unamwambia njoo. Si unanipata eh? Si unanipata eh? Kama kuna ndugu yako amefungwa kwenye vibanda vya waganga wa kienyeji, kwenye vichaka, kwenye nini, unamtoa huko. Bwana asifiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo naita ndugu zangu wote ambao wamefungwa dhambini. Taja jina, sema njoo. Taja jina, sema njoo. Taja jina, sema njoo. Sema Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo nawaleta wamama wote wa Canaan Christian Worship Center ambao mirija yao ya uzazi imetafunwa na waganga wa kienyeji, katika jina la Yesu Kristo. Sema ewe mama wa Canaan ambao mrija wako umetafunwa, pokea mrija mpya. Sema pokea mrija mpya. Sema hata kama hujaja kanisani, hata kama uko safarini, hata kama uko usingizini, pokea mrija mpya, pokea tumbo la uzazi jipya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema watoto wa ndugu zetu ambao mmeuawa tumboni, neno la Bwana ni hili, pokea uzima, pokea uzima. Sema fufuka sasa, sema fufuka sasa, sema fufuka sasa. Sema ingia kwenye tumbo la mama yako, maana nyumba yako iko tayari. Ingia sasa, kuwa sasa, ishi miezi 9, mwezi wa 9, saa ikifika, toka haraka, toka haraka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunatembea katika nyumba zetu, nyumba za wapendwa, hasa wa Canaan Christian Worship Center. Tunatembea kuleta ukombozi kwa watoto ambao akili zao zimechukuliwa na sasa hivi wanaonekana sio kitu. Sema akili ya watoto wetu, toka ulipo, rejea nyumbani kwako.
Sema toka ulipo, rejea nyumbani kwako, rejea sasa hivi, rejea sasa hivi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunatembea katika nyumba zetu tukileta mabinti wetu, tukileta vijana wetu wote waliopotea dhambini. Sema toka, rejea nyumbani, rejea kwenye nyumba ya Mungu, rejea sasa hivi katika jina la Yesu. Sema kwa imani, siku hii ya leo na za kuendelea, watoto wote wa Kanaan ambao wamerudi nyuma na wakaanza kuharibika na kuanza kunywa pombe, siku ya leo kama siku ile katika harusi ya Kana ulivyogeuza maji kuwa divai, kwa nguvu ile ile siku ya leo tunageuza pombe zote zinazonywewa na watoto wetu zikageuke kuwa mkojo unukao. Mtoto wote wa Kanani leo atakapogusa kileo atatapika, kwa sababu atasikia harufu kali ya mkojo uliokaa muda mrefu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maombi mawili tuondoke. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunawaleta watoto wa Kanaan uliowaita kwenye ofisi mbalimbali za serikali na za binafsi na wafanyabiashara wajasiriamali, katika jina la Yesu, onekana kwao. Acha watu wa mji wa Morogoro wakaseme hakika watu hao wamebarikiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ofisi yoyote inayoshikilia promotion ya mtoto wa Kanaan, tunaiamuru iachilie, tunaiamuru iachilie, tunaiamuru iachilie katika jina la Yesu. Barua zote zilizofichwa katika makabati za kupandishwa cheo watoto wako, hizo barua tunazirejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kiongozi mkuu katika shirika hilo au ofisi yoyote, usiku wa leo asipate usingizi. Kumbukumbu zote za watu ambao wanatakiwa kuwa promoted zimrejee na akajiulize kwa nini mpaka leo hawajawa promoted. Atakapoamka kesho ataanza kupiga simu kwa ajili ya kukumbushia promotion zote, na mkuu wote atakaye kaidi na kuendelea kuificha, leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2002 saa 12 na dakika 36 tuna cancel ajira yake, tunamuondoa kwenye ofisi hiyo, asiwe mateso tena kwa watoto wako. Na kwenye nafasi hiyo kwa upendeleo kabisa tunamtaja mwana Kanaan aliyecheleweshwa. Sema asante Bwana, kwa sababu biashara za watoto wetu na watu wetu zinakwenda kufanikiwa, na ulinzi wako utakaa katika nyumba zetu siku zote za maisha yetu. Kama unaamini imekuwa, sema amen. Sema amina kubwa.
Sema amina kubwa. Ya mwisho. Ya mwisho. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetuita wana Kanaan. Tunajivunia kuwa wana Kanaan. Tunaleta viongozi wote wa kanisa hili. Tunamleta mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Makundi Elibariki daktari. Tunamleta mchungaji wetu Zua Mkende Maseki. Tunamleta mchungaji wetu Ruthi Lioba. Tunamleta mchungaji wetu Flora Maira. Tunamleta mchungaji wetu Hawa Tundui. Tunamleta mchungaji wetu Stanford Chijenga. Tunamleta mchungaji wetu Francis Mbago. Tunaleta baraza la wazee katika majina yao. Tunaleta mashemasi na watenda kazi wote na wafanya kazi wote katika madhabahu yako siku ya leo. Baba, watu tuliowataja wakati wanatuhudumia sisi na wao wana mahitaji. Siku ya leo tunaomba utembelee katika nyumba zao. Angalia vilio vyao vya siri wanavyolia katika nyumba zao, wakijificha mbele yetu. Baba, tibu hivyo vilio. Katikati ya vilio weka kicheko. Kila mmoja kwa wakati wake, mpe mahitaji yake, linda watoto wake, jibu maombi yao wanayopeleka katika madhabahu yako kwa ajili ya familia zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kama kulikuwa na sababu ya uhalali iliyochelewesha familia za wachungaji wetu, siku ya leo kama familia, kwa umoja, kwa imani, tunazibatilisha hizo sababu, tunazifunga kwa minyororo ya chuma na kuzitupa katika shimo lisilo la mwisho. Hazitatoka huko mpaka siku ya hukumu. Tunawaachilia wachungaji wetu wakafanikiwe katika fedha, katika afya, katika baraka za watoto, katika baraka za wajukuu na chochote wanachokihitaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Unajua ulipanga kutoa sadaka fulani, kama unaweza kuiongeza iongeze kidogo kwa ajili ya kuiweka kwenye madhabahu ya maombi haya. Sawa sawa, eh? Ukiwa na uwezo wa kuiongezea kidogo, ile uliyopanga iongezee kidogo. Ukishaichukua ishike katika mkono wako wa kuume. Alafu sema maneno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimetoa sadaka nyingi sana, lakini sadaka yangu hii kwa udogo iliyo nao ni sadaka ya agano, ikawe kumbukumbu kwamba siku ya leo nilijifunza kwa habari ya maombi na nikaomba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya shughuli zangu, Na kwa ajili ya watumishi wa Mungu ulioweka juu yangu, katika jina la Yesu. Kila utakapoiona sadaka hii na chochote ambacho kitakwenda kufanya katika nyumba yako, siku zote ukakumbuke maombi haya na ukakumbuke kuyajibu katika jina la Yesu. Tunaigeuza sadaka hii ikawe nafsi itakayonisemea, itakayokukumbusha kwa habari yangu na maombi yangu ya leo katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu imekuwa. Amen. Subiri kidogo, utakuja kuitoa hiyo sadaka. Mwambie jirani yako ukimaliza kuomba, mwambie jirani yako ukimaliza kuomba, ukimaliza ibada, jizoeze kutoa sadaka, itakusaidia. Sikiliza hii alafu sema amina kama unaamini. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi siku zote, sasa na hata milele. Amen.